Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, tazama umetupa neema hii kipindi cha majira haya kuja nyumbani mwako kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Kama ulivyoweza kutuponya na kutulinda na kutuhifadhi mpaka tarehe ya leo ya mwezi wa matarajio makubwa, iwe hivyo kama neno lako linavyosema. Tuna matarajio makubwa ambayo yatasababisha matendo ya miujiza kwenye maisha yetu yatokee. Baba, tuimarishe, tutie nguvu pale tunaposhindwa, pale tunapochoka. Tutambue ya kwamba wewe ndio mwanzilishi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Baba kwa kuwa umewalinda wanangu, umewatunza na umewabariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini, na umeweza kuwapa mvua, umeleta baridi, watu wamejisikia vizuri, waliokuwa wagonjwa umewaponya. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Shike mkono jirani yako, mwambie usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate. Labda niseme kukata tamaa maana yake nini? Nikwambie. Kukata tamaa maana yake nini? Nani anajua? Kukata tamaa. Wote hamjui. Nipe shilingi 5,000 ili niwatafsirie. 5,000 tu. 5,000 naweza nikala robo kuku. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki? Wachoyo eti? Si mmetoka kupokea mshahara jana? Jana ilikuwa tarehe 30. Never give up. Hata mwalimu hujui. Eh? Hujui. Haleluya. Katika neno ambalo waliofanikiwa wanalisema ni kutokata tamaa. Kutokata. Wakina Winston Churchill, wanafalsafa wote duniani, wakina Michael Junior, yani wale watu ambao walikuwa na maono makubwa juu ya maisha, waligundua kwamba ili wafanikiwe kwenye maisha yao ni kutokata tamaa. Kukata tamaa ni kuvunjika moyo. Kitabu cha Zaburi sura ya 27, ngoja nisome, maana yake nisiposoma andiko mtasema baba haya maneno anatungaga mwenyewe. Ngoja nisome tu. Baadaye nitakwambia, baadaye tutaenda kuomba. Kuna watu hapa wanakata tamaa sio kawaida. Umu umu wamo. Na ukiona neno limekuja, maana yake wewe unayekata tamaa, hiyo tabia uiache, kwa sababu Mungu hapendi watu wakate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Kukata tamaa ni kuvunjika moyo, kuacha kile ambacho unaweza kukifanya. Kuna msemo unasema never quit. Anasema mshindi haondoki kwenye pambano. Mshindi haondoki kwenye ulingo. Sorry. Mshindi haondoki kwenye ulingo. Ukiondoka kwenye ulingo, maana yake utashinda, tayari umekwisha shindwa. Kwa sababu gani? Ili uweze kushinda ni lazima jambo hilo liwe linakusemesha kila siku kwamba nitashinda, ninaweza, nitafanikiwa, Nitatoboa, nitapasua, nitafika ninakotakiwa kufika. Leo tuna walioshindwa wengi makanisani kwa sababu wanajaribu jaribu, hawazingatii kanuni za uumbaji ambazo zimewafanya mpaka leo waishi, na bado wanamuonea Mungu mashaka. Ndio maana mwezi huu tunatakiwa kutengeneza mazingira ya Mungu atende kwenye maisha yetu kwa kutokata tamaa, kuwa na matarajio makubwa. Unatengeneza wewe mlango au njia ya Mungu kufanya kwenye maisha yako. Sio Mungu anayetengeneza mlango ili wewe ufanikiwe. Ni wewe unayesababisha Mungu akukaribie. Ingawa anasema nikaribieni, hamaanishi kwamba yeye ndiye anayetukaribia. Sisi ndio tunatakiwa tumkaribie, tumtafute, tumuite bila kuchoka. Mwandishi mmoja alisema, kila ambacho hakiwezi kuchukua siku nzima usikiache kukifanya kwa sababu unaona siku nzima ni ndefu. Kumbe atakuja mtu atakifanya kwa masaa mawili, alafu atafanikiwa, wewe wakati ule umeshaondoka. Kuna watu wameondoka kwenye ulingo, kuna watu wametoka nje ya pambano kwa sababu wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya watu wanayosema kwa habari ya historia yako, au wanasema juu ya hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema maneno haya? Huu mwezi ni mwezi wa matarajio makubwa. Mtu mwenye kutarajia huwa aondoi macho yake kwenye kila anachokiona. Mimi nikiona safari yangu ya kwenda mbali, ni lazima nianze kuisema hiyo safari yangu na nianze kufika kabla sijafika, ili mradi mawazo yangu yako kule ninakoenda. Na wewe lazima ufike kule unakotaka kufika, ili mradi huo unakisema hicho unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ametuondoa kwenye uwepo, yaani kesha nipoteza hapa. Never give up. Mwambie jirani yako usikate. Ngoja nikuulize. Unaitwaga nani wewe? Huyo. Jina lako nani? Lemi. Haleluya. Lemi alitoka hapa hajaniaga. Alikuwa na kapresha humu kanisani. Natoa mfano tu. Alikuwa na kapresha. Sasa anawaambia ndugu zake, jamani mimi mkanipime pime. Wakaenda pima magonjwa. Unajua ukijipeleka hospitali watakwambia hata magonjwa ambayo huna, ili wakuvunje na wakutie mashaka juu ya Mungu unayemwamini. Vita ikaanza. Unafanyiwa operation ya moyo, ufanyiwi? Sifanyiwi. Kanipigia simu nikamwambia ole wako ufanyiwe operation, watakuleta maiti hapa. Akaona hii na mimi sitaki, sifanyi operation. Ndugu zake walichofanya, natoa mfano uone binadamu walivyo. Wakasema kwa sababu umekataa na ulokole wako, wakaenda wakamtupa stendi ya Magufuli. Ndugu zake waliokuwa wanamhudumia wanampenda, kisa kakataa kutobolewa wafanye operation. Tupa hapo. Utajiju mwenyewe, hakuna cha undugu. Bwana Yesu asifiwe. Wao naamini daktari kuliko Mungu. Sasa Mungu atamponya huyo, watashangaa. Kumbe mnasikiaga eh?
Mchungaji wako akikwambia acha, acha. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi akaniambia ninakuja baba. Jana kaja kunisalimia. Nilipomwangalia nimemshangaa, kakonda. Unajua dunia au ulimwengu unataka kututia mashaka juu ya imani tulionayo kwa Mungu. Hauwezi kukwambia Mungu anaponya. Wanakuambia huu ni ujinga, unachelewa, huku ndiko kuna majibu. Hakunaga majibu. Mimi mke wangu alikuwa anaamini madaktari kuliko kawaida, wamemuua wenyewe, wamemuua madaktari mabingwa, kwa sababu amefanya kazi wizara ya afya. Madaktari wote ndio anamshauri. Bwana Yesu asifiwe. Utanyongwa. Utafanyaje? Watakunyonga. Pengine ungekuwa na miaka 30 mbele, hauishi hiyo miaka 30. Kwa nini? Unamuonea Mungu mashaka. Usimuonee Mungu mashaka. Huyo hapo nani huyo? Huyo mwenye nywele nyingi nani huyo? Mama Dave. Wasingemleta huyo ofisini pale. Dadake naye alishaacha urokole kwetu. Aliponea ofisini Mama Dave. Leo kanenepa anafanana kama mzinga wa nani? Kifaru. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukaza kumpenda Mungu huyu. Nawaambia hivi, si kwamba nawateta hawa, si kwamba namteta mke wangu, lakini ndiyo hali halisi ya mtu ambaye asimami kwenye nafasi yake katika kuamini na kutumaini Mungu. Mtumaini Mungu hata kama watasema wanakuchinja, wewe sema nitabaki na Mungu. Wewe imani yako iwe kwa Mungu anayesema niponyae sitatia maradhi. Ukianza kumuonea Mungu mashaka, tayari umeshakata tamaa na utawekwa mbali. Utawekwa mbali. Mngojee Bwana naye atatenda. Sasa watu wengi hawataki kungojea, wana haraka wapate majibu na matokeo. Huwezi kupata majibu wala matokeo ukimwacha mwanzilishi wa jambo lako, wa maisha yako. Kila mmoja hapa amezaliwa katika ukamilifu. Mimi sikuzaliwa nikiwa na jicho bovu, sikuzaliwa na miguu iliyopinda, lakini adui alinitia majeraha kwa sababu nilikuwa nje. Nilikuwa nje, siamini juu ya huyu Mungu. Kwa hiyo nilikuwa namwamini kwa kupapasa, siamini. Na nilikuwa nawacheka waliokuwa wananishuhudia. Naambia nyinyi mnasema nini? Angekuwepo Mungu ungevaa mitumba. Mbona dharau? Nawaambia mimi na pesa, bado mdogo, nina nyumba, alafu unanishuhudia unapanga, unavaa katambuga. Mungu akasema subiri, wewe ndio utakuwa mtangulizi wa hayo. Nikaonja joto ya jiwe, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa ya maisha, na nilijua dini yangu itanipeleka kwa Mungu, na nilikuwa na mawazo ya kwenda kwa Mungu, na kweli nilikaribia kwenda kwa Mungu, lakini sikwenda haraka haraka kabla ya wakati wangu. Usivunjike moyo kwa hali unayopitia. Usivunjike moyo. Ukivunjika moyo, magonjwa yanakuja, manake anatafuta pa kukaa. Mtu aliye na mashaka lazima aambatanishwe na matatizo. Matatizo yanatafuta mtu aliyevunjika. Wewe ndio unaona watu hawakupendi, wewe unaona ndugu wote hawakujui, hawakujali, Mungu amekuacha. Matatizo yote yanarundikana kwa sababu yanataka ya kuzamisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nani kanitafutie kitambaa, nimesahau. Hamna kitambaa dukani. Sasa hivi mimi na nyumba 10 sasa hivi. Sahau. Haleluya. Usikate. Usikate. Wengi hapa mpo, lakini ni wakataji wa Kiombea mume wako nasema nimechoka. Habadiliki. Wewe ulibadilikaje? Ulikujaje hapa kama habadiliki? Katika uvumilivu wake Mungu ulimfanya leo wewe uokoke, uzaliwe mara ya pili. Alikuvumilia, alikustahimili, alikuheshimu mpaka ukapewa neema hii ya kuwa mtoto wake. Usikate. Ukikata tamaa wafa. Kwetu anasema wafa, kwa Wasukuma anasema ukucha gete. Ukiona mtu anakufa, maana yake amekata. Kukata tamaa ni kutoweka macho yako kwa Mungu. Na usipomtumaini Mungu na usipomtegemea Mungu, ukategemea mawazo yako, mawazo yako yana mwisho, yana mipaka. Wanadamu hao nao wategemea, na wao wanamtegemea huyo Mungu, na wanapumzi kama yako, na wanategemea Mungu. Mwamini ambaye ni mwaminifu. Mimi nimesoma Biblia sana. Hakuna mahali ambako Mungu anamvunja mtoto wake moyo. Hakuna. Hakuna mahali ambako Biblia inasema Mungu alikata tamaa juu ya watoto wake. Alivunjika moyo kwa sababu ya watoto wake walimuasi. Mama, umeniletea blanketi. Nikimaliza uje uchukue kitambaa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunjika moyo ni tatizo kubwa sana linaloambatanisha watu na mazingira magumu ya maisha. Ukiona mtu anapita kwenye mazingira magumu, kuna mahali alifeli kabla hajashinda, kabla hajafeli. Mazingira magumu au hali ngumu yoyote ya kiuchumi ni mtu asiyekubali kujaribu. Perseverance, kuendelea na jambo, kungojea, kutarajia, kuwa na shauku ya Mungu kwamba anaweza kuingilia kati juu ya hili tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mama Mchaga huyo, walipomtupa mume wake akamkomboa akamrudisha. Amekufa? Si walisema atakufa? Wakamtukana na matusi kwa sababu ya Mungu na imani ya madhabahu ya ukombozi. Wewe umelogwa, ukifa ufe kivyako. Ndugu zako wanaweza wakakuacha, mumeo anaweza akakuacha, baba yake akakuacha, mama yake akakuacha, marafiki wakakuacha. Mungu amesema hatakuacha. Na pengine Mungu aliruhusu kupitia huyo, kuna watu watajifunza humu ndani humu. Kuna watu walikuwa na magonjwa ya moyo kama yake, hawakwenda. Angelina alikuwa namba 1 na vyeti vya Bugando. Lile la Angelina sijui liko wapi lenyewe. Liko wapi? Angelina ilikuwa kila siku moyo umepanuka, baruvu sijui zimefanyaje. Mimi nilikuwa naombeaga pale dirishani na Mama Mary yule wa Nyahanga, katibu wa mama. Mama Mary alikuwa amechoka, nywele, uso umejaa vipele vyeusi vile, yaani utafikiri mgonjwa wa ukimwi. Nini? Moyo. Madaktari moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wapo hapa? Walikufa. Mtumaini Mungu wala usizitegemee akili zako, naye atayanyosha mapito. Tunataka tumwamini Mungu huyu. Tunatakiwa tumwamini huyu Mungu hata kama mimi nawaambiaga kila siku, msinione hivi. Mungu mimi amenipitisha mahali ambako leo siogopi chochote, siogopi lolote, siogopi yeyote. Na ndio maana wameshindwa kuniua. Ukiogopa ni rahisi kukuua. Ukiogopa ni rahisi kutekwa. Ukiogopa ni rahisi kufa. Ukiogopa kufilisika ni rahisi kufilisika. Ukiogopa kushindwa utashindwa na umeshindwa. Kuwa ngangari. Kuwa usivunjike moyo. Unaona wachungaji ni waoga kuliko wanamuogopaga shetani. Sijui huyo shetani anakaaga makanisani mwao, vinywani mwao. Akuvunja shetani kwa jina la Yesu, kanyaga. Wewe shetani yuko wapi? Ni mawazo yao ya kukata tamaa. Wanadhani shetani ana nguvu kuliko Mungu. Neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga ukatao. Una makali. Unaweza kugawanya nafsi na roho, unaweza ukagawanya mafuta na mifupa. Nataka nikwambie, hata kama tatizo lako ni kubwa mno kiasi gani, leo, sema leo, sema leo, sitakata tamaa, sitavunjika moyo na sitaacha kumwamini Mungu. Usipomwamini Mungu, yaani mauti iko mlangoni. Mauti iko wapi? Juzi tulikuwa tunasoma pale na Maganga, nafikiri ilikuwa juzi. Kuna mahali ameandika wapumbavu. Sijui mlilisikia hilo andiko. Anasema wapumbavu wanapenda kujitesa. Wapumbavu wanapenda kufanyaje? Maana yake nini? Unamwacha Mungu ambaye hatesi wanadamu, hahuzunishi wanadamu, unaenda kwa watesaji na unaenda kwa wanaohuzunisha. Unawapata wafariji wataabishao, wanaokupa matumaini ya muda ambaye hayana nafasi kwenye maisha yako. Kuna mtu anaenda hospitali, wanampa dawa, baadaye anakuja mwingine anampeleka kwa mganga. Ukianza kutangatanga kwenye nyumba za ibada za kuzimu, yani ndio umekaribia kufa. Na ukitoka kwa nabii huyu ukaenda kwa mtuma yule, ukaenda kwa nabii yule, ukaenda kwa mchungaji yule, unamueleza matatizo yake, anakuambia leta pesa nikuombee. Hatimaye unakufa. Na hata siku ya msiba wako hawaji, na wala hawatambui kama ulikuwa mshirika wao. Kaa ndani. Kaa wapi? Kaa ndani. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ombeni lolote lile mtakalo, na Baba yangu wa mbinguni atafanya, na mimi nitafanya. Na Yesu ameahidi na Baba yake waje wafanye makao ndani yetu, wakae wale pamoja na sisi. Mipango yetu tulionayo na wao wahusike kwenye mipango yetu, kwenye mawazo yetu tulionayo, waweze kustawisha lile wazo tulilonalo ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha. Hawezi kutuacha katika jambo lolote tunalolipanga kulifanya kwenye maisha yetu, kwa sababu yeye ni sehemu yetu na sisi tuko ndani yake, na yeye ndiye anayeongoza kila tunachokifanya, ili mradi uwe na tumaini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunjika moyo ni kushindwa. Watu wengi wameshindwa kufikia mafanikio yao kwa sababu ni wepesi wa kushindwa, ni wepesi wa kukata tamaa. Mimi ningesikiliza maneno ya wachungaji kule Dar es Salaam, na mke wangu akiwemo. Kwanza anaanza kuona huyu anapoenda kama ananiacha, ataenda kuoa, mimi nitabaki na nani? Na huko anakokwenda ana uhakika gani na huyo Mungu anayempeleka huko? Ukipiga hesabu ya gharama ya redio kipindi kile nilipomuonyesha ile business plan, nilikuwa nimeandika milioni 290. Milioni 200. Halafu mtu huyo huyo anayeandika milioni 290 hata chapa hana.
Lakini mimi nilimuona Mungu zaidi ya milioni 200, nikajitia moyo, nikasema inawezekana hawa walionavyo wanaovifanya hivi, kwa nini na mimi nisifanye? Kwa sababu lazima uwaone walioshinda, waliwezaje kufika hapo. Hawakukata tamaa, walikuwa na maono, na yale maono yao hawakuyaacha njiani, walihakikisha wanasimama nayo, wanakomaa nayo. Komaa, komaa mwanangu, usiache jambo likafia njiani. Hivi mama, ngoja niwaulize wamama mliobebaga mimba, ulipokuwa umebeba mimba kipindi kile mtoto anageuka, unaumwa, unasikia maumivu, wakati mwingine unasikia kichefuchefu chakula uli, ulikuwa unaomba tu mtoto afe? Nauliza, ulishawahi kusema ili toto silitoke tu? Ulilea hiyo mimba, si ndio? Na hatimaye una watoto leo. Ulivumilia miezi mingapi? Na bado leba ilikuwa inakusubiri. Na ulipoenda leba ulikuwa unasemaje? Sitarudia, hii ya mwisho. Si ni kweli? Yaani baada ya kushusha mzigo kudeliver miezi mitatu tu, ukiona mume akusemesha, baba nani, vipi, mbona unisemeshi? Tayari umefanyaje? Umesahau. Mungu ameumba kusahau ili tuendelee na kusudi lake. Ndio maana hatutakiwi kuvunjika. Wamama oye, ninyi ni watu hatari sana, ni viumbe hatari sana. Sitarudia, miezi mitatu tu. Mnaelewa maana yake nini? Ni kweli nini? Na bado unaanza kumtumia vimessage. Yaani baba, mimi naona unijali kabisa. Ni kujali nini? Si unanionyesha? Analinda chake. Wanawake ninyi hamkati tamaa. Ni kweli sio kweli? Usikate tamaa kama mwanamke anayebeba ujauzito miezi 9 na baada anaweza akadeliver, akazaa. Matunda ni matokeo ya uvumilivu wako, ungojevu wako kwa Mungu. Watu wengi hawapendi kuvumilia. Watu wengi hawapendi kungojea. Yeye anataka tatizo liishe siku hiyo hiyo moja. Akija hapa apigwe mkono, apewe maji ya upako, anywe, umpake mafuta, basi matatizo yaishe. Anataka pesa, akija hapo muombee, utamke pesa, chukua pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kukata tamaa ni dhambi. Hata Yesu mwenyewe anasema imewapasa kumuomba Mungu wala msikate tamaa. Every day knock, gonga, bisha. Usikate tamaa kubisha, kugonga mlango. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Mungu ni mimi unavyoniona na kufundisha kwa hivyo kama mimi, yani hapa mjini watu wangekuwa wanakuogopa. Wangekuwa wanakuogopa. Hawakuogopa kwa sababu ya umbo, hawakuogopa kwa sababu ya sauti au mali. Wanakuogopa kwa jinsi ulivyo ngangari, ulivyo mtu mwenye imani yake kwa Mungu, mtu ambaye anamjua Mungu wake kwamba ni mwaminifu, aondokage kwenye ulingo, aondoki kwenye pambano, na wala aondolewi kwa sababu amepigwa ngumi nyingi. Kupigwa ngumi nyingi ni uzoefu wako wa kukwepa zile ngumi zingine zinazofuata. Hatimaye mpinzani wako aliyekupiga ngumi nyingi utampiga ngumi moja aanguke, kwa Ana nguvu, ana uwezo wa kukushinda, lakini sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Nipige ngumi nyingi, nijeruhi, lakini nasema siondoki kwenye pambano. Ukiondoka kwenye pambano huwezi kuwa mshindi kamwe. Kaa kwenye ulingo, sema pamoja na ngumi hizi nimepigwa, nitamgizia nimpige ngumi moja. Na kweli ukiwa umedhamiria kushinda, kwa sababu huyu mtu anajua nimeshampiga mpaka anatema mate ya damu, unamsukumia ngumi moja chini, hanyanyuki, kwa sababu kuondoka kwenye ulingo wala kukata tamaa. Unajua maisha yanatujaribu, yanatupima kama kweli tunamwamini Mungu, kama kweli tunamtegemea Mungu, kama kweli tunatumaini Mungu. Usiyumbishwe na upepo unaosikia, maneno ya watu unayosikia, habari mbaya unazosikia. Never give up. Usiondoke kwenye ulingo. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu aliyeahidi ni nani? Mwaminifu. Ngoja nikusomee tena neno lingine. Zaburi 54. Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele hao maadui, hawamweki Mungu mbele yao. Wewe mweke Mungu mbele. Tazama, Mungu ndiye anisaidiaye, Bwana ndiye anitengemezaye nafsi yangu, anayenitengemeza nafsi yangu. Atawarudisha nyuma, atawarudisha adui zangu, atawarudishia adui zangu ubaya wao. Uangamize kwa uaminifu wa. Unaona? Kumbe hata kuangamiza maadui zako ni uaminifu wake. Kukufanya ushinde, maadui zako washindwe, ni uaminifu wake. Kwa ukunjufu, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitakushukuru jina lako, maana ni jema, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Nataka nikuulize mpendwa, ni nani aliyezaliwa na ugonjwa hapa? Nani? Pengine hawakukwambia wazazi wako, pengine ulizaliwa na ugonjwa. Sidhani kama kuna mtu aliyezaliwa na ugonjwa hapa. Wote tulizaliwa tukatoka tumboni mwa mama zetu, tumeumbwa na vitovu vya mama zetu, mifupa. Kuna mahali anasema, tazama ulivyoniunga tumboni mwa mama yangu, ukaiunga mifupa, nywele na kadhalika. Sasa huyu Mungu ambaye alikuunga tumboni mwa mama yako ukatoka ukiwa mzima na miguu yako, achana na wale wanaozaliwa ukiwa na viungo nusu. Tunazungumza wewe mwenye kila kiungo, alafu na damu safi, mapigo yanapiga vizuri, una joto la sentigredi 36 au nyuzi joto 36, na unalia, unanyonya. Fikiria maziwa hayo ya mama yako unayoyanyonya yalitoka wapi? Na kwa nini Mungu atengeneze manyonyo unyonye hayo ya kukuze?
Maziwa ya kuzayo ambayo yanatoka kwa mama yako. Usiponyonya maziwa ya mama yako utachelewa hata kukua, na pengine ukawa na matege kwa sababu mifupa haitaimarika, kwa sababu nyonyo ya mama, maziwa ya mama yanakuza. Biblia inasema tunyonye maziwa yanayokuza, na mnyonyeshaji ni Mungu. Tukishazaliwa mara ya pili katika nyumba ya Mungu, Mungu anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa hayo tukiyanywa tunakuwa ubongo. Nyonyo ya mama na maziwa ya mama yanamfanya mtoto kukua ubongo, kutokuwa na mtindio wa akili, na viungo vingine vinakuwa, kwa sababu yale maziwa ndani yake Mungu ameweka virutubisho vya kumkuza mtoto. Sisi tunachokikosa walokole, hatunyonyi maziwa, tunakunywa maziwa yaliyogoshiwa, tunasikia vitu ambavyo havitusaidii kukua. Ndio maana tumelemaa, ndio maana tumechelewa, ndio maana tunashangaa shangaa. Kwa sababu gani? Hatujanyonya maziwa, hatujayakulia maziwa. Leo Mungu akunyonyeshe upate akili, ukue, ujisimamie. Katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akanisikia. Mungu yuko tayari kukusikia kama wewe ni wa kwake. Hivi wewe mwanao anaweza asijue sauti ya mamaye? Kuna mtoto asiyejua sauti ya mamaye? Nani? Sauti ya baba? Leo usivunjike moyo. Mungu akupe maziwa unyonye. Kwenye kitabu cha Isaya anasema mtakama maziwa ya wafalme, mtanyonya matiti ya wafalme, mtabebwa nyongani. Nani anayetubeba? Nyonga za wafalme, matiti ya wafalme. Sasa mimi huyo Mungu anayeniahidi kunibeba na wafalme wanibebe, alafu ninyonye matiti yao, alafu nimwache huyo, niende kwa sangoma, niende nikamsikilize mtu ambaye ni failure. Siku moja nilikuwa na watania hapa, nasema mama yako akiwa ni failure, usiende kumwomba ushauri. Sijui kama mlinielewa. Yaani mama mimi ameshindwa maisha yake, sawa sawa, hajaokoka, hapendi Yesu, ni mama, nitampa heshima zote. Ni mama alininyonyesha mpaka nikawa hivyo, kazi yake alifanya. Lakini kuhusu ushauri wa mafanikio simuulizi na wala simshiriki. Atakula matunda ya kile mimi ninachokiona, nampelekea, namwambia mama, kula kwa sababu ulinizaa, lakini hiki sijakushirikisha, ndio maana nimefanikiwa. Ukimuuliza mtu aliyeshindwa, utashindwa kwa sababu hajawahi kujaribu. Waendee waliofanikiwa, na ndio maana utafute watu wenye akili ili wakusaidie na wewe kukua akili na kujua mambo yaliyoko mbele kwa upeo wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia makanisa haya, siwatukane. Washirika wao walivyo ndivyo na wachungaji wao. Kama ni kuzungumza habari za kufunga na kuomba, ukigusa mshirika yeyote wa kanisa lolote lile la wafungaji, mtagombana siku hiyo. Wanasema kufunga ndio Mungu, lakini hapa tunasema kufunga sio Mungu, ni kujitesa, ni kujiumiza. Mungu hajanituma mimi niwatese au mimi niteseke wala nihuzunike kwa sababu ya maisha. Amenipa chance. Hii chance au nafasi ninaitumia katika kumtegemea kwa kila hali ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Never lose hope. Usiondoke kwenye tumaini lako. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Ndio waimbaji wengi wameimba usikate tamaa. Nyimbo nyingi wameimba. Na Biblia inasema tusikate.
Mungu ni mwaminifu, aliyeahidi atafanya. Kuwa na matarajio, kuwa na shauku ya kupokea. Amini Mungu hata wakisema tunakuja. Niliwahi kuwasimulia kanisa moja kule Guatemala, kipindi kile cha machafuko kule Amerika ya Kaskazini. Kulikuwa na mapinduzi kule, wanajeshi wakapindua serikali ya kiraia, makanisa yakawa yanaomba. Mungu akawatumia wanajeshi hao kwenda kukagua humo makanisani kuna watu wanaoniamini mimi, nendeni mle, si mmepindua serikali, sasa nenda mkawapindue wale wanaojifanya wameokoka. Wanajeshi hawakupiga simu, wakakuta mchungaji anahubiri, washirika wako hapo wamemwangalia, wakawaambia hivi, sisi tumepindua serikali na tumekuja kuwapindua ninyi. Anayemkiri Yesu hapa tunampiga risasi. Tunataka wote mkatae kwamba hatumpeni nani. Haya, nyosha mikono wanaomkiri Yesu. Mchungaji akasema niko tayari kufa, niko tayari kwa ajili ya jina la Yesu. Akasema kaa pembeni, haya nyie njoo. Wakapanda madhabahuni. Ninyi sasa, ninyi ndio mmeshinda kwa sababu mmemkataa Yesu. Yule kamanda akawaamuru, koki risasi, piga wote hao washenzi hao. Mchungaji yuko pale anatetemeka, kanisa zima wakafyekwa, akabaki Sasa mchungaji angehubiri nini? Nakuuliza, ninyi mmepigwa risasi, mchungaji angehubiri nini? Ngoja nikwambie kilichotokea. Wakamwambia mchungaji, wewe tumeamini kabisa umembeba Mungu ndani yako, ndio maana hujamkana. Mtu anaweza, unamlisha mtu, unamhudumia, anakukana dakika hii, ukiishiwa hela urafiki umeisha, udugu umeisha. Hata wanawake wengine hamfungagi mizigo kisa mwanaume kaishiwa hela. Ni kweli sio kweli? Wanawake wengi wana tabia ya kufunga funga virago. Mume kaishiwa, sasa nitaishije mimi? Si bora nikapate bwana mwingine. Kaishiaga kutanga tanga. Kwa mchungaji akaokoka yeye na nyumba. Nafikiri na mke wake alipigwa risasi, kwa sababu alibaki mchungaji tu na watoto wake walipigwa. Kuanzia hapo Guatemala, uamsho ukaanzia hapo Amerika Kaskazini. Nchi yote waliposikia walikuwa kama vichaa, wakitembea wanasema mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu. Mpaka risasi ndio ukiri habari za Yesu.